Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiendelea na faida ya pili ya mtu kutoa sadaka. Faida ya pili ya mtu kutoa sadaka ni kwamba ile sadaka unapoitoa haikatiki thawabu zake wakati huo ukiwa duniani, bali mpaka unapofariki, unapoingizwa kwenye kabri yako, thawabu zile bado zinaendelea kuingia kwa akaunti yako, na Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa mema kwa ile sadaka uliyoitanguliza. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, idha mata ibnu adama inqata'a amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lahu. Idha mata ibnu adama, pindi anapofariki mwanadamu, binadamu yoyote yule atakayefariki katika hii dunia, kuondoka katika maisha ya dunia akaenda kuishi katika maisha ya kaburini, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inqataa amaluhu, matendo yake aliyokuwa akiyafanya katika hii dunia yote yanakatika. Alikuwa anaswali, hawezi tena kuswali. Alikuwa akifunga, hawezi tena kufunga saumu. Alikuwa akifanya ibada ya haji, hawezi tena kufanya ibada ya haji. Alikuwa akisoma Qur'ani, hawezi tena kusoma Qur'ani, na ibadat nyingine tofauti tofauti alizokuwa akizifanya katika hii dunia hawezi tena kuzifanya. Kwa nini? Kwa sababu ya roho kutengana na mwili wake, anaenda kuanza maisha mapya katika kaburi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, illa min thalath, isipokuwa vitu vitatu havikatiki. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sadaqatin jariyatin, sadaka yenye kuendelea. Mfano, umejenga msikiti, msikiti ule watu wanastafidi, wanafaidika nao katika kuswali. Kila anayeingia katika msikiti ule kuswali, wewe uliyejenga msikiti ule una komisheni yako ya thawabu kwa kila mtu anayeingia kuswali. Fikiria msikiti mmoja unabeba watu wangapi, na kila mtu atakayeingia kuswali pale, wewe unapata commission ya thawabu za mtu yule, kwa sababu wewe ndio uliyesababisha yeye kufika pale kuswali katika eneo kama lile. Umechimba kisima, umejenga madrasa, zote hizi kila mtu anapozitumia, anapofaidika nazo, ujue wewe una komisheni yako ya thawabu kwa ajili ya kuanzisha sadaka kama ile. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanadamu anapofariki, anapoondoka katika hii dunia, matendo yake yote yanakatika isipokuwa vitu vitatu havikatiki ujira wake. Jambo la kwanza Mtume akasema ni sadaka yenye kuendelea, sadaqatin jariyatin, sadaka yenye kuendelea. Ya pili, au ilmin yuntafau bihi, au elimu ambayo watu wananufaika nayo. Umeondoka katika hii dunia, umeacha wanafunzi wengi ambao kwamba uliwafundisha dini yao, leo wamekuwa wanazuoni, wamekuwa wasomi, wanaiendesha dini hii baada ya wewe kufariki. Kwa hiyo katika kaburi yako unapozikwa, wewe una komisheni yako kwa kila atakayesomesha elimu ile, kila ambaye kwamba atafaidika na ilmu ile ulioisomesha wewe kusomesha watu, basi na wewe unapata komisheni yako katika kaburi lako, ujira wake haukatiki. Ya tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema au waladin salihin yad'u lahu, au kijana mwema ambaye anamuombea. Uliondoka katika hii dunia, lakini uliacha kijana ambaye kwamba umemshibisha elimu ya dini, ulimshibisha akhlaq, tabia njema. Kijana kama yule akawa hajakusahau, hajakutupa, anakuombea kila leo, asubuhi na jioni anakuombea kijana yule, anakuombea daraja za juu za peponi. Kwa hiyo thawabu zake hazikatiki, kadri anavyokuombea ndio kadri wewe daraja yako inavyoinuliwa na akaunti yako kujaa thawabu. Haya ndiyo mambo matatu ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia ujira wake haukatiki hata mtu akafariki katika hii.
Hii dunia.
Jitahidini katika hili, tusiwe wazito wa kutoa sadaka, tujitahidini katika kujenga na kuimarisha akhera yetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwezesha. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.